Senior Dave the King. Senior Dave the King in the jungle. Senior Dave the King in the jungle. Senior Dave, nimekuita mara ngapi? Kuna kitu ulifanya Senior Dave sikufurahia. Na kama ni wewe unaweza sema labda sio lazima ufurahie. But wacha mimi nikuambie, mimi sikufurahia at all. Sikufurahia kabisa, hakikunifurahisha. Kwanza in fact, mafans wote walikasirika. Mafans walikasirika. Wacha nikuambie kama hakuna mtu ambaye ameshakwambia hiyo. Wakati una host, unaanza unasema uko na wenzako hapo, unaanza kumpa kila mmoja nafasi ajiongelelee, aseme mambo yake. Unapea Elvo nafasi anaongea. Unaenda kwa Champe, Champe anaropokwa za kwake. Unapea Mary nafasi anaongea za kwake. Unapea DCI Frederick nafasi anaongea za kwake. Wewe mwenyewe unajipa nafasi unaongeza kwako. Unampa Apostle Joshua nafasi anaongea mambo yake ya Mungu. Wakati kila mtu anaongea mambo yake, hakuna mtu ana chip in kwa mambo ya mwingine. Hakuna mtu anakuja anaharibu mambo ya mwingine, anaanza kuongea ndani ndani. Sijaiwahi ona Pastor Joshua wakati wewe unaongea anaanza kuingia kwa mambo yako, kwa maongezi yako. Sijawahi. Sijawahi ona Apostle Joshua akikuinterrupt mahali. Sijai kuona DCI Frederick wakati unampa nafasi yake akiongea akimaliza, sijai ona ukianza kuongea anakuinterrupt. I have never seen. Hii kitu ilifanya mafans walikasirika sana Senior Dave. You are the king. You are the chosen one. But hapa hata mimi uliniangu. Napendanga neno la Mungu, napenda Mungu, lakini hapa ulituangusha. Kwa live before Pastor Joshua arudi Kenya, the last live before Pastor Joshua arudi Kenya. Yaani ile live yenye ilikuwa ndio Pastor Joshua akakuja nini? Akakuja Kenya. Pastor Joshua nafasi yake ya kuhubiri neno ilifika. Na neno lilishika. Hata mimi hiyo siku nilikaribu niokokeko. Karibu niokokeko jameni. Neno lilishika likakamata vizuri. Na hiyo siku nilikaa tu. Hata nikaweka tu maziwa kando nikasema leo neno limeshika, wacha nisikize neno. Ni kama kanisani. Wakati wa Apostle Joshua ukifika wa kuongea, it's like sasa tumeingia wapi? Kanisani. It's like sasa Pastor Joshua ako kwa madhabahu anahubiri na anahubiria sisi mafans, anahubiria nyinyi hao ambao mko nao hapo mbele. Kitu ambacho again kufurahisha ni hiki. Senior Dave, neno limeshika. Kai. Yaani Pastor Joshua anahubiri vizuri, akieleza vizuri kiundani, kibibilia, kiundani, kiundani, anaeleza vizuri. Hata watu wenye hawapendangi kusikia neno la Mungu hiyo siku walikuwa makini. They were listening very smart. Yaani mahubiri ilikuwa ina flow. Mahubiri ilikuwa inaingia. Lakini pastor anahubiri, wewe unamuinterrupt. Why? Kama uko na swali Senior Dave kwa Pastor Joshua, so ungoje amalize mahubiri, then utakuja kumuuliza swali baadaye. Jameni, unajua mimi sijaipenda hivyo una interrupt pastor. Yaani kama unaona sasa watu wataona ni kama unadharau pastor. You see? Watu wataona ai, huyu naye anadharau aje pastor, hawezi wacha hubiri. Hawezi wacha pastor hubiri mahubiri yake amalize. Anamuinterrupt ya nini? Unajua, then unapata hata pastor mwenyewe, Pastor Joshua mwenyewe sometimes ana feel kama ako bored. Ako bored, yani ako bored, yani hajisikii tena. Hajisikii tena. Sometimes huwa anakuambia tulia, but wewe ushikanishangi.
It's like watu wako kwa kanisa na wewe unasimama unaanza kuuliza pastor maswali na bado anahubiri Injili. Unaona sasa una interrupt watu. Watu wataacha kuconcentrate na pastor kwa madhabahu, wanaanza kuconcentrate na mambo yake yenye unauliza. Wanaanza kuconcentrate na vitu zako, mambo yako ya unataka kujua. When people are ready to hear the word of God. So please, Senior Dave, ukifika kwa pale kwa mtumishi wa Mungu, mpe nafasi yake, aongee mambo yake ya Mungu, akimaliza basi you are free to ask your questions. Si mko tu na yeye, hakuna penye anaenda. Hata akienda si huwa mnakutana, hata huwa anaenda kwa kanisa yake. Hata si uko na namba yake kwa simu. If you had a question, you can ask. Then hata utakuja, si uko na channel, channel yako si iko, unakuja kutuambia niliuliza Pastor Joshua hili akanieleza hivi hivi hivi. Si huwa tuna watch, hakuna siku tunakataa kuwatch channel yako. We are your fans and we really support you. We really support you. So please chunga sana pale mahali pa pastor akiwa anaongea. Tafadhali, hata kama hujui kunyamaza wakati pastor anaongea, jaribu tu. Please, Senior Dave, just try. Try, mpe time yake. Maana wewe vile ulikuwa unaongea hakuinterrupt mambo yako. Si alikuacha ukaongea ukamaliza ukampa permission ya kuanza kuongea yake. So leave him to talk. Leave him to preach. Akimaliza maswali ambayo utakuwa umejiwekea unaanza kuuliza. Please. Na si kwa ubaya, watu walilalamika kwa comment section, watu walikuwa bored. Hawakusikia vizuri. Waliona ni kama umedharau pastor sana. Na hakuna mtu atakwambia. Labda sisi maanalyzer ndio tunaweza kuambia. And then kikosi yako ni ya Mungu, kikosi yako iko chosen. Hata wewe unaitwa pastor, wewe ni prophet, wewe ni pastor, zote. So you need to have disciplined boys. Disciplined boys. When you pray, call them also to pray. When you go to the mountain, tell them I'm going to the mountain. Let us go to the mountain and pray. Don't joke with those boys. Kama unataka huduma ya Mungu, mmepewa huduma ya Mungu, hamwezi lalia. Lazima mjikaze, mkaze camp. Lead them all the time. You are their bosses. You are their boss. Lead them. Wache uzembe. Wache uzembe kabisa. And then mavazi ya hao vijana, please. Wewe kama boss, unajua kuna mavazi different. Kuna mavazi kama Champe alikuwa amevaa t-shirt imechorwa shetani. You are advertising Satan through your clothing. Taikuni nini imeshinda nini? Taikuni mnyororo imeshinda kwa shingo. Vitu zenye naonanga watu wa Illuminati wakivaa vaa wanavaa vaa vitu kwa mashingo hivi. Men of God should be smart, simple and smart. Angalianga kina Riaga. Riaga wako simple and smart. They don't exaggerate. Oh no, they don't exaggerate. Wako simple. Official, simple and clear. Shirt plain. Kama ni lazima ununue t-shirt, nunua ka t-shirt plain kako sawa. Wacha kununua vitu za machoro mingi, zimechorwa mashetani, mnaanza kuadvertise shetani na nyinyi mko wa Mungu, mko upande wa Mungu. Sasa are you confused or what are you doing? Mimi kuna wakati nilinunua necklace kwa Wakongo ya 300 na ilikuwa ina glitter glitter kwa shingo. Sometimes nilikuwa nasikia kujikuna. But kuna siku moja usingizi kalinishika na nilikuwa na hiyo necklace kwa shingo. Niliota nyoka. Nikaanza kushika hiyo necklace nikivuruta karibu nijinyonge. Yaani nyoka ilikuwa kwa shingo, just a necklace. Sasa oneni nyinyi mna advertise nini? Mna advertise shetani na ma t-shirts. Where are things that are plain, simple and clear. Msikuwa mnaongezamo vitu madoido mingi sana. No, Mungu hapendi madoido. Sawa sawa. Bye. May God bless you. Sina mengi. Continue my girls, my people.